Swala la lishe ni swala muhimu. Jana shughuli zilitutinga na ndio maana tukaahirisha kikao tukifanye leo. Nashukuru kwa kuja kwenu, lakini swala lenyewe ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais ameingia mikataba na wakuu wa mikoa, wakuu wa mikoa wakaingia mikataba na sisi, sisi tukashusha kwa wakurugenzi, wakurugenzi wakashusha kwa ninyi, ninyi mkashusha kwa watendaji wa vijiji. Kwa hiyo kila mtu swala hili ni lake. Kwa hiyo tunapokuwa tunapimwa tunaona kwenye swala la lishe tumetetereka, ina maana hatuutendei haki ule mkataba ambao tumeingia. Ndio maana mratibu hapa wa lishe alikuwa anatueleza kwamba sisi kwa maana watendaji wa kata tuende tukaipitie ule mkataba kwenye vile vipengele ulivyosaini. Wewe pitia usome, msizani tu mlisaini kwa ajili ya kujifurahisha. Pitia usome, natakiwa nifanye nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo next time sitaki kuona nyekundu wala njano. Na bahati nzuri tumeelekeza kwenye vikao vyenu vya ODC, kwenye kamati ya kudumu inahusu mambo ya afya, swala la lishe litajwe, ikiwezekana mpaka kwenye baraza. Kisha fika kwenye kamati, litaingia kwenye baraza kupitia kamati husika, ili mwisho wa siku tumuunge rais kwenye swala hili la lishe. Kadri unavyokuwa na watu wenye lishe bora, hawana udumavu. Sisi wote hapa tungekuwa na udumavu hapa, hakuna ambaye angekuwa hapa, angeshaishia huko chini. Huwezi kufaulu mtihani, maana ubongo wako hauwezi kufanya kazi, hauwezi kutanuka. Kwa hiyo tuendeni tukalisimamie hili. Lakini nilishatoa maelekezo kuhusu wenzetu wanaocheza vigodoro, na tukasema watendaji wa kata, ninyi ndio mtakaotoa vibali. Mwezi wa sita tuliwaruhusu kwamba waende kwenye unyago, na waliomba wale wazee wa kimila. Mwezi wa sita ulishapita na watoto wako shuleni. Kwa hiyo sitarajie eti mwanafunzi aendi shule bado yuko kwenye unyago na watendaji mpo, hapana. Nendeni mkasimamia, mfuate ufuatiliaji kwa kushirikiana na kamati za shule. Lakini vile vibali mnavyovitoa mzingatie yale maelekezo ambayo mlishapewa, mnaelewa. Kama mtu ana sherehe huko na vitu gani, sitaki kuona pikipiki hivi kutweza utu wa mwanamke, hapana. Ile nilishapiga marufuku na watu wameelewa. Sasa tukishakuja kuona tumetembea kwenye kata yako, nikaona mapikipiki hivi, wanawake wamevaa nusu uchi, ndio wanacheza hiyo midundiko sijui na nini. Nadhani mmeshaona kaliba ya mkurugenzi wenu yuko serious. Utakuwa hujatekeleza maagizo halali ya mkuu wa wilaya. Watu wachezee ndani, kama wanakata viuno wachezee ndani, huko ni watu wazima, si unakata viuno mpaka barabarani watu wanakuona. Wanaongeza vishawishi kwa wanaume, mnaleta ubakaji na mauaji yasiyokuwa na tija. Kwa hiyo mnaotoa vibali wote mlizingatie hilo, na itakuja kufika mahali tupige marufuku kwamba sio chanzo cha mapato. Ingawa ukiangalia kwenye mapato akianza kusubiri enda kijiji kimoja wapi Chikukwe, mtendaji wa kata kaanza kusoma mapato, akashusha vibali sijui vya nini, sijui ngoma, sijui vitu gani. Nikaona kwa nini watu huku wanacheza cheza? Why? Yaani wewe mpaka unalipa na hela ni sehemu ya mapato ya halmashauri kwenda kucheza ngoma, unyago, vitu gani? Sasa ni mila, lazima tuende nazo taratibu. Kwa hiyo tukianza kubanabana kidogo itatusaidia. Kurugenzi, juzi nimeshangaa wiki iliyopita. Mkufuta si umechanganya hapo. Mji ulichangamka. Ni afadhali hapa mjini. Kuna siku tulienda Chikolopola. Yaani mji mzima ni muziki, ni muziki. Halafu baada ya wiki mkuu wa wilaya tuna njaa. Hela zote zimeisha. Hapo benki palikuwa hapakaliki, NMB, CRDB na wapi. Nikaenda siku moja, mwafundishe wananchi wetu wao wanaacha hela benki. Yeye alikuwa ameingiziwa kama milioni 6. Akadraw zote. Yaani mpaka asema sasa wewe anauliza salio la ukienda pale watafuta nani? Balance. Balance shilingi ngapi? Anamtajia balance yako ni milioni 6 laki 2 na nini. Anachukua ile ya kutolea, anaandika zote. Wanamwambia asiandike zote, acha za kulinda akaunti yako. Anatoa zote, Zote hana ameshikilia hela hivi. Sasa unaenda kuzifanyia nini? Kamuuliza, akasema zikibaki benki wanatuibia. Wanakuibiaje? Sasa huku si ndio watakuibia? Wakazichukua zile zote, hana mpangilio na nini. Baada ya wiki amechezea, ndio na birthday zinaanza, sijui vitu gani na nini. Wanatumia gharama kubwa sana kwenye hizi sherehe sherehe, hawafanyi vitu vya msingi. Tuchangie basi chakula cha mtoto shuleni na vitu gani, madawati na nini, hakuna. Lazima ninyi kama serikali mnaotusaidia huko, isiwe tu kazi ya DC kupiga unahubiri, hapana. Na ninyi iwe ni wajibu wenu kuwaelimisha watu, tubadilike, tuende na wakati, si ndio jamani? Ndio. Kuna siku tulikuwa tunakagua sijui miradi, tulikuwa tunaenda Temeke hii tu hii barabara, tucheki upande wa pili mchana saa 8 watu wanakata viuno, nikasema ni nini? Wakasema ufuta huu. Hapana, mikoa mingine hukuti mambo haya, watu wako mashambani wanapiga kazi. Tumeelewana? Kwa hiyo tutaendelea kuwabanabana kidogo, hatuwezi kubadilika kwa siku moja, lakini tujulishane, kuna vitendo hivi vya ubakaji, shule zimefunguliwa, ninyi ndio wasimamizi kule. Kuna shule moja hapo wapi, sijui Kambarage na nyinyi, matokeo ya ubakaji yale, na tulifuatilia, bado tunalifanyia kazi. Sasa kama watoto vitendo hivyo vinafanyika ni shida. Wazazi hawachungi watoto wao, wanaachia tu kiholela hivi. Hatuwezi kuendelea kuwa na kizazi cha namna hii. Ninyi ambao mmekabidhiwa dhamana, mko karibu na wananchi, kwa kushirikiana na watendaji wenu wa vijiji, tulisimamie hili. Mnapopata taarifa tujulisheni. Bahati mbaya nilishindwa kuelewa, wale watoto wanasema ABCD zote, lakini unamwambia mzazi, hebu tupe ushirikiano, watoto hawa tuende tukawapime. Wazazi wote wale wakaingia mtini, hawataki. Sasa mnataka watoto wenu wa miaka 4, 5, 6, 7, 8 wawe wanalawitiwa, wanabakwa. Yaani mzazi anaona ni swala la kawaida. Karne nyingine kabisa hii, lazima tuwabadilishe wananchi. Wale wazazi wote wamegoma, hawataki kutupa ushirikiano. Hapana, tuendelee kuwaelimisha. Sasa ninyi mkiipata huko, nyewe mtutaarifu, mzazi anataka hataki, sisi mtoto tunamlinda, tutachukua hatua.
Nitakuwa ninatoa zawadi kutokana na mtendaji mchapakazi na mbunifu, haijalishi anatoka kwenye sekta ipi, hata ya elimu, kwa sababu nina dhima ya kuhakikisha kila mmoja anakuwa na bustani hata mashuleni. Asante sana.